Leo tutajifunza namna rahisi sana ambayo wewe kama mtumiaji wa Ghala Merchant App utaitumia kuweza kuongeza bidhaa au kuweka stock kwenye duka lako ambalo limesajiliwa na sisi Ghala. Kwa hiyo chukua simu yako, fungua application yako ya Ghala Merchant App, alafu baada ya kuifungua nenda kwenye hiyo sehemu imeandikwa stock. Iko chini tu kidogo hapo, ibonyeze hiyo sehemu ya stock. Alafu hapo kama tayari umeshaweka stock, hizo stock zako ambazo za bidhaa zako zote zitaonekana hapo. Lakini pia kupitia hii stock management kwenye hii Ghala Merchant App utaweza kuona bidhaa ambazo zipo zinakaribia kuisha, lakini pia utaweza kuona idadi ya bidhaa ambazo zimebaki. Lakini pia kingine uzuri wake ni kwamba utaweza kuona bidhaa ambazo tayari hazipo tena kwenye stock. Kwa hiyo leo wacha nikuelekeze namna rahisi kabisa ambayo utaweza kuitumia kuongeza bidhaa kwenye hii Ghala Merchant App. Upande wa kulia chini kuna button moja hivi ya kujumlisha, unatakiwa kuibonyeza. Ukishaibonyeza hapo ndipo tunaanza kazi yetu rasmi ya kuongeza bidhaa au kuongeza stock kwenye application yetu hii ya Ghala Merchant App. Kwa hiyo mimi tuchukulie mfano ninauza headphones, kwa hiyo nitaandika headphones kama jina la bidhaa ambayo ninauza, alafu nitaandika maelezo kuhusu hiyo bidhaa. Kwa hiyo nitaandika bidhaa, maelezo yake. Kwa hiyo baada ya kuandika pia itanibidi mimi kuweza kuandika category ya bidhaa yangu hii. Mimi hii headphones ambazo ninaziuza ni electronics, kwa hiyo nitachagua category ya kwangu mimi ni electronics, kwa hiyo nitachagua hii electronics. Baada ya kuchagua electronics nitachagua unit type, yani ninauza kwa kilo, ninauza kwa lita au ninauza kwa piece. Kwa hiyo ninaiuza hii kitu kwa piece. Kwa hiyo kama wewe ni mfanya biashara, labda unafanya biashara ya kuuza samaki na unauza samaki kwa kilo, basi utakuwa utachagua unit type yako kama ni kilo. Kama unauza vimiminika, basi utachagua hiyo sehemu ya lita. Lakini kwa sasa hivi kwa kuwa mimi nauza headphones, kwa hiyo maana yake ninauza kwa pieces. Kwa hiyo nitachagua hii sehemu ya piece. Baada ya kuchagua hapo, nitaweka bei, tuseme labda nauza 25,000. Alafu tuassume kama ninazo 50 kama stock quantity. Kwa hiyo kama umeleta mzigo, utahesabu mzigo ulionao ni idadi yake ni ngapi, alafu hiyo idadi ndio hii stock quantity ya kuweza kuandika hapa. Hii itakusaidia kuweza kujua mwenendo wa stock, kama stock inaisha au stock bado ipo au imeisha kabisa. Lakini hapa itakubidi wewe kuweza kuweka picha za bidhaa ambazo wewe unakuwa unaziongeza. Kwa hiyo unatakiwa ubonyeze add item images hapa ili uweze kuchagua bidhaa ambazo unataka kuongeza. Kwa mimi nimechagua hizo bidhaa zangu mbili. Then baada ya hapo nitabonyeza hii button imeandikwa done. Baada ya kuisha kuibonyeza, itakubidi wewe kuweza kwanza kukagua vizuri maelezo ambayo umeshayaingiza kwenye hii Ghala Merchant App. Ukishajiridhisha, bonyeza save. Alafu moja kwa moja tayari utakuwa umefanikiwa kuweza kuongeza bidhaa kwenye Ghala Merchant App. Kwa hiyo hapo inakuuliza kwamba would you like to add another product? Kwa sasa hivi no, maana yake itakupeleka kwenye stock zako, kwenye ukurasa ambao unaonesha stock zako, bidhaa ambazo tayari zipo. Kwa sasa hivi ndo kwanza tumeweka hizi headphones zetu. Kwa hiyo ninaweza nikaibonyeza hii headphones, lakini ikafunguka hapa na nikaona mwenendo wake kama tayari sasa watu washaanza kuinunua. Nitakuwa naona sasa hapa kwenye sales summary kwamba nimeuza units kadhaa na kwenye hizo units zimepatikana kiasi kadhaa, na kwenye stock imebaki kiasi, zimebaki idadi kadhaa ya headphones hizi ambazo ni mimi ndo naziuza. Kwa hiyo ndio njia rahisi hii ya kuweza kuongeza stock kwenye application yetu hii ya Ghala Merchant App.